Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Tupo tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kupatiana faida mbalimbali. Leo ndugu yangu, nimekusudia kutoa faida fupi sana, faida ambayo itakuwa inamsaidia kila mtu biidhnillahi tabaraka wataala. Hii ni dua ya kumkamata mwizi popote pale alipo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Basi dua hii ina uwezo wa kumvuta mwizi popote pale alipo, na usije ukashangaa kama hata kileta nyumbani, basi ukawa unatembea barabarani ukikuta kitu chako kinauzwa. Sawa ndugu yangu, eh? Au ukikuta kitu chako kinapigwa bei, au watu wanajadiliana kuhusiana na kitu chako ukakiona. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ni hazina nzito tunapeana ndugu zangu. Cha kufanya ni nini? Tafuta masaa yako ya kheri, mfano siku ya Jumamosi mida ya saa 4 ndo saa ambayo inaruhusu kufanya amali yoyote ile, sawa. Basi piga tasbihi za malaika wa siku ya Jumamosi. Baada ya hapo, kuwa na ubani zako, ubani Maka, ubani dhikri na ubani dhukra. Buhurisha kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshee kitu chako popote pale kilipo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Basi mwenye amekiiba basi ahangaike mashariki, magharibi, kusini, kaskazini mpaka akirudisha hapo alipokiiba. Kisha utaandika aya ambayo utaipata katika Suratul Bakara aya yake ya 148 kama sikosei. Aya hii inasema walikulli wijhatun huwa mualiha fastabiqul khairati ainama takunu ya'ti bikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir wa min haythu kharajtu fawalli wajhaka shatra almasjidil harami wa innahu lalhaqqu min rabbika wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Utaiandika vizuri aya hii. Baada ya kuiandika ndugu yangu, kisha itilie nia ya kutosha. Kumbuka, innamal a'malu binniyati, amali yote inakwenda kwa nia yako jinsi utakavyoweka. Ina maana utaweka ubani wako Maka, ubani wako dhukra na ubani wako wa dhikri. Baada ya kuweka somoshi utatoka, kisha unachukua ile karatasi yako unaizungurusha zungurusha hivi kwa nia ya yule mwizi popote pale alipo arejeshe kile kitu alichokiiba. Ukimaliza chukua hiyo karatasi kisha iweke juu ya nyumba yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Hata kama ni mume unataka kumrudisha au mke wako akakutoroka unataka kumrudisha, basi utaandika na majina yake hapo chini pale, wamallahu bighafilin amma ta'malun, kisha unaandika Allahumma jilbil mahabbata li fulan bin fulan ila mahabbata fulan bin fulan. Baada ya hapo nibukurisha vizuri, unaifunga juu ya nyumba yako. Hii ni faida ambayo nimekupatia, lakini pia kuna dua nyingine ya kumrudisha mwizi na alivyoviiba pia. Dua hii nayo lakini hii ya kwanza ni njia ya kwanza na hii ni njia ya pili, lakini hii njia ni njia ya kimaruhani, kwa maana utaandika maelezo ndio yale yale ya kwanza, lakini kuandika ndo tofauti. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya shamkhisan ya shamkhisan ya shamkhusan Allahumma radda sariku shay'un bihaqqil asma'i radda sariku bibarakati llahi ta'ala bibarakati asma'i. Unaona, unaishia hapo. Baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, unachukua hiyo karatasi unaiweka juu ya nyumba yako, ama unasoma tu bismillahir rahmanir rahim ya shamkhisan ya shamkhisan ya shamkhusan Allahumma radda sariku shay'un bihaqqi asma'i radda sariku bibarakati llahi ta'ala bibarakati asma'i. Utaweza kuisoma mara 7 au mara 11 au mara 21 au mara 71 kwa kulingana na vile vitu ulivyoibiwa. Baada ya hapo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshee kile ulichoibiwa. Biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona maajabu makubwa sana. Naam, ama dua nyingine ya kumtetemesha adui. Leo tumekusudia tutoe faida ya namna mbili: dua ya kumtetemesha adui na dua ya kurudisha vilivyoibiwa. Kwanza nimeanza na dua kurudisha vilivyoibiwa na mke na mume, kisha narudia tena dua ya kuweza kumpiga adui wako, adui ambaye amekusumbua muda mrefu. Lakini hii unaisoma baada ya salatu subhi, kul huwallahu mara 1000 au Suratul Fatiha mara 300. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuomba like, share na comment katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya, na kama unahitaji huduma yoyote, basi unaweza ukatufuata kwa namba zetu zinazopita hapo. Biidhnillah tabaraka taala utafanyiwa kazi yako, na kama unatakiwa kusafirishiwa vyombo, basi tutakusafirishia popote pale ulipo, maadamu tutakubaliana na tutaelezana. Na kwa gonjwa lolote au kwa mawazo yoyote au kwa kazi yoyote, tuko tayari kukusaidia ndugu yangu. Tunapatikana katika nchi ya Kenya. Masomo tuyatoa, hatubahatishi wala hatuwezi kubahatisha hata siku moja, na dua tunazifanya usiku na mchana biidhnillah tabaraka wataala. Ni wewe tu uamue unifuate mimi ndugu yako, nipo katika nchi ya Kenya, tukufanyie huduma ambayo unaitaka, na Mwenyezi Mungu akitaka majibu yatapatikana biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.